Naam, mtazamaji wa City Digital na msikilizaji wa City FM masafa 91.7. Leo ni Januari 31 mwaka 2025. Ni siku ambayo imeonekana neema katika shule ya msingi Bunge iliyopo hapa Posta katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, ambapo kumefanyika uzinduzi wa madarasa mawili ya ambao wanafunzi wanaweza kwenda kupata elimu yao bila bugdha. Na madarasa haya yana uwezo wa kubeba wanafunzi 200. Kila darasa lina uwezo wa kuchukua wanafunzi 100. Kwa madarasa mawili ni wanafunzi 200. Na uzinduzi huu umefanyika na diwani wa kata ya Kivukoni ambaye ameongozana na wajenzi ama waliokamilisha mradi huu wa madarasa haya ni kampuni ya Rotary. Na leo umefanyika uzinduzi huo, na tutakwenda kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule hii, lakini pia kuzungumza na wanafunzi kusikia hisia zao, wanazungumza nini baada ya uzinduzi wa madarasa haya.
Kwa majina naitwa Mwalimu Leonida Lawrence Mlekuzi, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Bunge. Kipekee kabisa ninapenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuboresha miundombinu ya sekta mbalimbali. Kwa upande wa elimu, ametusaidia sana kuboresha mazingira na kuhakikisha wanafunzi wote wanakaa kwenye madawati katika madarasa yetu. Pili, napenda kuwashukuru Rotary Club ambao wametupa msaada wa kufanya ukarabati mkubwa wa vyumba viwili vya madarasa ambapo tumepata faida ya watoto wetu kusoma katika mazingira mazuri pamoja na kuongeza wingi wa madarasa ambayo yalikuwa yamepungua kulingana na uchakavu uliokuwepo. Kiukweli tunawashukuru sana Rotary Club na tunamshukuru diwani wa kata ya Kivukoni Mheshimiwa Shark ambaye yeye ndiye aliyetutafutia hawa wafadhili Rotary Club.
Kwa majina naitwa Pius Emmanuel Pius, nasoma darasa la 7 katika shule ya msingi Bunge. Tunamshukuru mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kufanya ukarabati wa madarasa yetu haya. Tulikuwa tunapata shida na tabu kwa ajili ya madarasa yetu hayana feni na madirisha yalikuwa madogo na chakavu, paa ipo chini. Lakini sasa tunamshukuru mama yetu Samia kwa ajili ya umetusaidia sana. Tunaahidi tutayatunza na kuyatunza na kuyathaminisha, tutasoma kwa bidii ili na wadogo zetu waje kuyatumia. Asante sana.
Kwa majina naitwa Gushan Muksini. Nilikuwa nataka nimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea vyumba hivi na madarasa yetu, na yanapendeza sana. Maana mwanzo ulikuwa tunapata changamoto, madirisha yalikuwa madogo na kulikuwa hamna msazo mzuri wa hewa, feni zilikuwa hamna wala taa. Kwa hiyo kwa sasa hivi madarasa yamekaa vizuri, yamepakwa rangi vizuri na kila kitu kimeenda sawa, na tunamshukuru sana Samia Suluhu Hassan na tunaahidi tutasoma kwa bidii na tutatunza madarasa haya.
Kwa majina ninaitwa Shakil Adam Shamba, ni mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi Bunge. Tunakushukuru Mama Samia kwa kukarabati madarasa yetu. Kabla ya ukarabati madarasa yalikuwa hayana hewa, madirisha madogo hayana feni na taa. Baada ya ukarabati kuna taa, feni, tunaweza ukifika asubuhi tukaanza kusoma. Tunaahidi tutatunza madarasa na kuyathamini na kuyalinda na kusoma kwa bidii na kufaulu mtihani. Asanteni sana.
Kumbuka tu hii ni City FM ama hii ni City Digital ambayo imekufika hapa kuja kukupa kile ambacho kinaendelea. Ni maendeleo ya shule ama maendeleo ya kupata na kurahisisha huduma za kutoa elimu kwa wanafunzi. City FM, kaa kwa kutulia.